Asanteni sana kwa majina, ni Tolbaga Nywele Sauce. I am the Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Or Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto, amen. Mimi naingia direct kwa mada ya William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga. Mi mambo ya sijui nani alipelekwa wapi. Umejua kuna watu wa kudanganya wenzao. Mi mtu kama Makerena hawezi nidanganya. Anakudanganya na yeye hawezi enda maandamano. Mtu hana mguu. Wewe unashikwa yeye kwa baiskeli yake. Hata wewe ukienda kwa hiyo maandamano si wewe ndio mjinga. Mada number 1. Nimesikia hapa mtu anasema ati Kimani Ichung'wah ametolewa sijui kwa WhatsApp sijui ya nini ya nini. My friend, mimi nataka kuambia. Umejua mimi nasikianga mtu akileta mada hapa, ati nani atatoa Ruto 2027. Nasikia watu wanachangia, watu wanachangia, tunatembea, nakimbia. Matiang'i sijui nani. My friend, Mr. Speaker, kuanzia kesho mtu akileta mada hapa ya William Samoei Ruto, muulize ni Ruto mgani? Ni huyu Ruto wa hapa kwa bunge ama ni William Samoei Ruto president? Umejua tunaweza kuwa maybe tunaletewa huyu mada ya huyu Ruto mwenye anakuanga hapa. Juu ukiniambia ati Nakimbia atatoa William Samoei Ruto. Nakimbia mwenyewe hawezi haya ndege ya kumtoa Nairobi hadi Bungoma. Hana hiyo pesa. Kama Pastor Maji Mazuri ndiye ana haya ndege ya kumtoa hapa Komarock inamleta hapa Jacaranda. Natembeya hawezi haya ndege. Kwa hivyo hata heri mseme Maji Mazuri asimame. Juu Maji Mazuri anaweza haya ndege. Kusimama president si kazi rahisi. Natembeya hana gari tano, hana V8 tano. Hawezi afford kuwekelea gari tano mafuta ya kuja kampeni Nairobi. Nyinyi mnasema atakuwa president. Kwani atakuwa president ya Wabukusu? Umejua Natembeya akisimama kuna Maragoli anamuona ya kwamba anatusi wa Maragoli, watu wa Mudavadi. Kuna mwingine pia anamuona na watusi ule jamaa wa nini? Wa Kakamega, ule wa bullfighter, ule wa kupiganisha ng'ombe. Waluya wanajulikana tu na kazi yao. Kuna mloya wa kupiganisha ng'ombe, kuna mloya prefect ya wabunge anasema order order, na kuna mloya huyu mwenye ako hapa na ofisi hapa railways, mwenye anaangalia waloya wakishuka railways na nini na kuku kubwa kubwa kwa gari. Huyo ni Musalia Mudavadi. Kwa hivyo sasa hii serikali yetu William Samoei Ruto amejua kutupanga. Ameshapanga Waluya, wamesimamia upande mwingine. Mmoja ni prefect ya wabunge, mmoja ako railways anaangalia venye Waluya wanaingia na kuku Nairobi akihesabu. Kwa hivyo Ruto amemalizana na Waluya. Mwingine pia ameweka amesimamia madaktari, anaitwa nani ule mama?
Barasa.
Ule Dibora. Yeye pia sasa hii amempea kazi ya kuchanja ng'ombe ya Wakikuyu. Akiiba nayo kura ya Wakikuyu. Kwa hiyo mimi nataka kusema hivi, Ruto sasa hii amegawa Wakenya kazi. Kama Wajaluo washapewa AU. Wajaluo sasa hivi wameacha maandamano ya Kenya, sasa hivi wanafanya maandamano abroad. Sasa hivi wanafanya maandamano abroad. Sasa hivi Wakikuyu tumewapea kazi ya kutusi watu kwa matanga. Kimani Ichung'wah, wewe tusi tu watu kwa matanga yote. Matanga ikifanyikana Western, wewe enda tusi watu huko. Matanga ikifanyikana huku Western, enda tusi watu huko. Lakini kura 2027 hakuna mtu mwenye ajui. Hata huyo Matiang'i mwenye mnasemanga atasimama, yeye mwenyewe anajua vizuri William Samoei Ruto atarudi. Kwa sababu gani William Samoei Ruto atarudi? Mtu anasema hapa ati William Samoei Ruto hatarudi na tayari asha register kwa SHA. Ukiregister kwa SHA unapeana ID. Na sio ID ndio Kabogo anataka. Hiyo ndio kura ya William Samoei Ruto. Wewe bado uko Jacaranda unapiga kelele na usha register kwa SHA. Mkikuyu mwingine mjinga anapiga kelele hapa na ng'ombe yake ishachanjwa huko Mount Kenya. Na amechanja ng'ombe na amepea Ruto ID. ID Ruto ni mtu wa kutrust kupea ID. Ati anachanja ng'ombe yako. Ukitaka kujua Wakikuyu. My friend, nilisema hapa na bado narudia. Hapa hii Kenya wenye wanawezana na Wakikuyu ni watu wawili. Mtu wa kwanza ni William Samoei Ruto. Anaweza danganya Kikuyu, Kikuyu atoe ng'ombe yake ipigwe dawa mbaya na peana ID apigie Ruto kura. Mtu wa pili mwenye anaweza danganya Kikuyu ni Pastor Owuor. Anaweza danganya Kikuyu auze shamba yake ampelekee pesa huko Bondo. Mtu wa tatu mwenye anaweza danganya Waluya ni ule Mackenzie. Anadanganya Mluya Bukusu, anawacha unga, anaenda kufia kwa msituni mwenye ajui. My friend, umejua mimi najuanga wasichana Waluya ukitaka tu kuoa, we bora tu maintain tu hiyo ndoo ya unga, ikireduce unajaza, ukireduce unajaza. Nashindwa sana venye Mackenzie alienda kudanganya Wabukusu. Mluya anatoka Western, anapanda gari 3,000 anaenda Mombasa, anaenda kufa kwa msitu. Ati anaambiwa ati ukikufa bila kula ati utaona Yesu. My friend, kama na hii Kenya ndio watu wenye wamedanganya wa Kenya, ukitaka kujua ni Waluya.
Mtu alitokea hapa Kenya ni Yesu wa Tongaren, ni Mluya. Mwingine akakuja Jehovah Wanyonyi, Mluya. Sasa hivi wametuletea Goliath mbili at once. Bado tu ni Waluya. Alafu mtu anakuja kuniambia ati Mluya atakuwa president. My friend, Yesu fake mwenye aliambiwa ati kama wewe ni Yesu kuja tukusulubishe. Jehovah Wanyonyi, Jehova wa Tongaren akaingia mitini. Alafu sasa hivi mnatuambia ati huyo ndio sasa atakuja kuwa president. My friend, nataka niwaambie 2027 wenye watakuwa kwa debe hii Kenya ni watu wawili. Wacha kwanza Raila pate EU. Wenye watakuwa kwa debe ni watu wawili, na hiyo maneno itapitiwa bungeni. Mtu wa kwanza atakuwa ni William Samoei Ruto, deputy wake atakuwa Oscar Sudi, deputy wa William Samoei Ruto, na utapiga kura hapo upende usipende. Mtu wa pili Raila Amolo Odinga anarudi tena kusimama Kenya, hatapata AU, ata resign arudi asimame Kenya, na deputy yake achukue Calvin Okoth Gaucho. Sisi tunataka tu bora tu Mjaluo na Mjaluo, Kalenjin na Mkalenjin. Na ukikosa kupiga kura hapo hatujidai wewe ni Gen Z, unafungwa tu miaka 7 peke yake. Sasa wewe uchague, unapigia Ruto ama unapigia Raila ama unapiga, unafungwa miaka 7. Hii mambo ya Matiang'i na Natembeya, wakati wa kura 2027 ikifika, ikibaki one week to election, Ruto anarudisha corona fourth wave. Kwa hivyo kila mtu atakuwa quarantine. Hao wenye wanasumbua kama Natembeya hao ni quarantine. Wenye wanasumbua hao kama Matiang'i. Matiang'i naye tunapeleka Addis Ababa aende chunga kura ya Raila huko. My friend, mimi nataka kushukuru watu wa AU. Wametuletea hiyo kura ya Raila February kama tushamaliza Christmas. Kama ingeletwa Christmas hatungekula Christmas. Juu angenyang'anya Raila, mimi hata sijui kukula chapo. Mimi nashukuru watu wa AU wametuletea hii election mwezi wa pili, kama nilishakula chapo, nilishakula mbuzi. Sasa hii hata waseme Raila ameshindwa. My friend, mimi sasa sina pressure sana kama wakati wa Christmas. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie statistics imesema Raila sasa ako na 73. Raila sha win AU. Mimi naambia tu Raila, wewe ukiwin huko tutengeneze soko ya omena. Tunakuja huko na omena na samaki. Wakisii wabebe avocado na ndizi na takataka zote. Waluya wabebe busa. Tunaenda kuuza abroad. Tuwache Wakikuyu na hii Kenya yao. Umejua Wakikuyu ndio watu wanaga second option. Sasa hii hata Ruto amue auze hii Kenya, Kikuyu wataenda wapi? Umejua sisi tutarudi South Sudan. Sisi tutarudi South Sudan. Wakikuyu watarudi wapi?
Kongo bwana.
Ni kwetu.
Kongo imeumana.